Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wasalamu alaikum. Ndugu wanafamilia, viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi tuliopo hapa wote bila kujali chama na nafasi mbalimbali ya serikali na wananchi. Nimehudhuria misiba mingi, lakini msiba huu umekuwa wa pekee na ilibidi nijipe moyo sana, lakini namshukuru Mungu kwamba tupo hapa. Niwashukuru sana wanafamilia. Kama wanafamilia wangekuwa hawana imani, nadhani mazingira yangekuwa tofauti sana. Lakini ndugu zangu, niseme sisi wote hapa tunapita, na nilipata message tangu msiba umetokea, na ukitaka kupata taarifa sahihi ilitakiwa tu waulize wale vijana waliokuwa wanacheza mpira. Ile gari ilikuwa na watu wengi waliopata majeraha pale ni kama 35, na wote tunawajua kwa majina, lakini pamoja kwamba kule wanasema Bokoro Kendoko, hii ilikuwa imepitiliza, ilikuwa ni kiwango kibaya kabisa. Niliseme wakati nagombea 2020, wale wenye zile karatasi tuliandika mambo ambayo tunaweza kufanya kama mbunge wa jimbo hili, na nimekuwa nikija kwenye mikutano ya kisiasa ya maendeleo, vijana wanauliza uliahidi michezo. Kwa hiyo nikasema hii inaweza kuwa pigo kwenye chama na mimi mwenyewe, kwa sababu michezo sijafanya. Kwa kweli nimetumia gharama kubwa, nimejiandaa kwa muda mrefu, tumecheza ligi ile tangu tarehe 4 mwezi wa 4, zaidi ya miezi miwili, na vijana wa Sirari, Mheshimiwa diwani anaumwa, lakini Mheshimiwa Mapesa na marehemu hapo Justini na wadau wengine wamechangia kwa gharama, wamechangia mpaka mashabiki, namna hata kwenda kufanya mbwembwe, lakini tulifanya, wakakutana na watu wa Nyamongo, ni mahasimu hawa, lakini mwisho wa siku wakapaniana kutana kwenye fainali. Nikasikia maneno, iliomba mwanzoni tufanye fainali, mgeni rasmi awe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, akapata vizuri, tukaahirisha. Wakaanza kusema mbunge kaanzisha mashindano alafu amekosa zawadi ndo ameahirisha. Nikamwambia tupange tarehe iliyofika ile, lakini mkuu wa mkoa kama hutakuwepo atatuwakilisha. Kwa mkuu wa mkoa alikuwa Bunda siku ile, lakini akaniambia sitakula chakula Bunda, ninaomba kama kuna sehemu ya kula chakula ambacho kipo tayari, mimi nipite tuunganishe. Na nikaenda na suti, sitaki suti kwa sababu siku ile kulikuwa na sherehe ya mtoto wa mzee Kachuma na wale pale CMG kama mnakumbuka. Kwa hiyo nikakaa, nimetoka Dodoma saa 12 jioni, nimefika hapa alfajiri. Nikakaa pale wanacheza kule na Mbwembwe sipo, namsubiri mkuu wa mkoa. Nikamwambia sehemu ambazo za kupata chakula kwa haraka ni kwa ndugu. Nikampigia simu ndugu, ninaomba mzee andaa chakula cha watu 15, mkuu wa mkoa anakuja hapa apate chap, twende kwenye nani. Na yenyewe hiyo akasema, kwa nini mbunge alikuja kula kwa ndugu wakati michezo ipo kule? Nimetoa majibu. Nikazungumzwa, wakasema mimi sikuwasaidia, lakini imetokea ajali, mimi nipo uwanjani, nimekuja Mliba, nimeenda hospitali Nyamwaga, nimeenda Mliba na nikaendelea mpaka majumbani kwao. Madison huyu saa 9 alfajiri ndo ameletwa na gari nyumbani kwao, na gari yangu ile. Juzi nimekuja hapa nikaona wale watu, bahati nzuri, namshukuru Mungu kwa namna ambavyo dereva alivyokuwa. Na alianza maneno mapema pale uwanjani, walimuona maskari, walimuonya, mashabiki walikataa, akaendelea na amesema hapa afande, dalili ilikuwa mbaya tangu mwanzo, lakini walipata majeruhi wakawatangazia WAITARA ametoa ndagu, WAITARA ametoa kafara, Nyamongo watu wamekufa. Ajali ilitokea moja tu ile gari, na aliyepoteza maisha ni Justin peke yake. Wengine wote hata ule msomo wanaendelea vizuri. Hata mwingine juzi tumechukua hapa alikuwa na shida ya kifua, kapigwa x-ray mashine, lakini wala hana shida ya mifupa. Kwa ndugu zangu, Hili jambo nimesema Sirari mara kadhaa, nirudie kuambia watu wa tarafa ya Nchugu. Yamefanyika jana hapa mambo, katibu mkuu wa chama amenipigia simu. Ananiuliza nilipokuja na mzee Kinana ndio mlezi wa mkoa huu. Wanauliza mbona alipokuja Nyamwaga madiwani wa Lekcheri walisimama wakataja kazi ya maendeleo iliyofanyika. Madiwani wa Sirari, Mbogi, Pemba, Kandagu wote tumefanya kazi ya maendeleo. Sasa kwa msiba huu wa mdogo wetu, wameniambia hata nikija hapa nisinywe maji, maji nitakunywa. Wameniambia nisile, mimi nitakula hapa na udongo nitapeleka. Ndio nitakachofanya hapa. Hapa watu wamekodi vijana. Sasa yeye ni Wakurya. Kwanza mimi nungire gende. Boko ni munyake gambe mukira wenyu. Boko likaja kuposa. Nimeongea mara kadhaa. WAITARA numusubi yale miaka 117 menjere. Luna kemiki ke kukoli yali nyange ature imetoku na kemiki. Sasa yani mwirege acha gendro mukira no koi. Umwirege. Ngendro mukira afu ni alafu nkoleki. Lakini huu ni uongozi, mimi ni mbunge. Huyu aliyekodi vijana tangu Ibrale na juzi alioza, mimi namwombea asipate uongozi kwake kama mbunge wa jimbo hili. Na wale vijana ambao walitumika, tumeangalia picha, wala sio wa chama chetu, wamepewa pombe walikunywa, wakapata 5,000 5,000. Unakuja kumwambia mwana familia eti mbunge asipokelewe rambirambi yake, utoe bajeti. Hii familia imefiwa mara ngapi? Kwa nini hukuwahi kuja kuomba bajeti hapa? Unataka watu wafiwe ndio upeleke bajeti? Laana kubwa hii. Mimi ndugu zangu niligombea ubunge hapa 2010. Haikuwa bahati. Nilienda Ukonga kama mwenyekiti wa mtaa, nisawa mwenyekiti wa kitongoji, nimekuwa mbunge wa Ukonga, nimekuja na neema hapa Tarime. Iwe unataka utaangalia tu. Lakini nataka niwaambie wananchi, imetoka kauli nasema matendo yale sio matendo ya Wakira. Wakira ni marafiki zangu, Wakira ni ndugu zangu. Wale waliofanya ubaya watakutana ubaya wenyewe. Lakini wengine wamesema ni Sirari. Sirari haina shida. Tunajua kuna siasa hapa. Serikali za mitaa mwaka huu na mwakani uchaguzi wa kibunge. Na watiania wapo. Lakini nyie watu wa Sirari, kiongozi akishapatikana ni wa kwenu. Mimi niwashukuru sana wale familia kwa moyo thabiti, na Mungu awabariki sana. Ni familia chache wanakuwa na msimamo kwamba hapana. Alafu wanaofanya mambo hayo ni family friend. Tumefuatilia kila kitu. Jana nikiwa nakuja hapa nikapigiwa simu kwamba waandishi wameletwa, alafu ndugu yenu huyu mnayemjua ameita kijana wa mwandishi wa habari pale kwa Zaka Feeling, anamwambia nenda kwenye matukio sasa umrekodi WAITARA. Vijana yule amekataa amekuja kwangu, ameripoti kwenye chama, ameripoti polisi, anaambiwa namna ya kunishughulikia. Mabango yameandikwa na mtu mmoja. Itosha kusema ndugu zangu, mkishakuwa na viongozi wenu, mimi imeniumiza kwa sababu kwa kazi ambayo nimefanya, iwe Nchugu iwe kwenye jimbo hili, ile ikupaswa kwa zawadi yangu. Na yeye anamtiania ambaye jana ametuma hela, amefadhili vijana. Nimeripoti kwenye mamlaka iliyomteua, ninaambiwa ni mteule wa rais. Amekuwa akinivuruga maeneo mengi sana, ameweka maagent. Nimemwambia katibu mkuu jambo hili haliwezi kuishia hapa. Ni afadhali nisiwe mbunge, lakini nipate heshima. Lazima hili jambo lifanyiwe kazi. Na polisi nimewaomba, kwa kuwa watu wanafahamika. Mimi ndio napiga vita mauaji. Nimekuja Sirari mara kadhaa hapa, watu wamechinjana, nikamwambia huu ni ujinga. Mtu nimekuja hapa siku moja hapa Ngerengere na vijana wale ni wa Ngerengere. Kijana anapewa shilingi 50,000 anamchinja mtu pale Ngerengere. Wamewahi kuchinja mpaka mchungaji hapa. Nilisimama kwenye msiba, nikatoa rambirambi, nikakemea jimbo hili. Je, watu wa Sirari mlikuwa mwezi kwenda Keboye, Kyoruba? Watu wa Ntagacha walikuwa hawezi kwenda pale Kimusi. Watu wa Nyakalima walikuwa hawezi kwenda Nyantira.
Lakini watu wa Nyalelo ilikuwa ni shida kupita kwenda juu hata kwenye soko, lakini ilikuwa ni ngumu sana Nyalelo kwenda mjini. Watu wa Komalela na Nyarwana na Nyakunguru ilikuwa ni uwanja wa vita. Leo wanazungumza wazee wa mila, watu wanatuibia ng'ombe hapa, wanachonganisha. Tumeunganisha wazee wa mila koo zote. Kama wanasema kwamba wazee wa mila ni wabaya, Wangubo ndo mzee wa mila wa Kila wa Pemba, ndo mwenyekiti wa Kila wa mila. Ampigie simu Jimung'aya, mwenyekiti mwenzake wa Bwiregi, amuulize kama kuna jambo limefanyika. Tunaenda mpaka kule kwa mzee Mtongoli, tumeunganisha wazee wa mila wote. Hata alipokuja Kinana, wazee wa mila walikuwepo. Tumesema kama mtu akifanya udokozi Sirari asiwatunganishe pale Kogordhambi, na heshima imekuwepo. Leo vijana hawa ukiacha changamoto hii, vijana hawa wamezunguka kwenye kata zote. Hawa wameenda Mwema, wameenda Susuni, wameenda Manga, wameenda mpaka Kibasuka. Na vijana wa Sirari nataka niwatie moyo, mmefanya kazi nzuri, mmejenga heshima, na mlikuwa na mchezaji uwanjani Abdalla Hamisi yuko Simba, ilikuwa ni kivutio. Tunataka vijana kama wale wengine waibuke. Nao nimesema tuunde timu ya jimbo ambayo vijana wa Sirari wamefanya vizuri watakuwepo, wakacheza hata na bunge, tuibue vipaji. Mimi lengo langu lilikuwa ni hilo. Kama kuna mtu alipitisha mpango wake huo, huyo atajua na Mungu wake. Na wachungaji, haya ndio kazi ya kufanya, mtuunganishe. Sasa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru kwa yote. Wamenitia familia moyo sana kwa kuweka kauli thabiti. Lakini ndugu yenu yule mwambieni, mimi ni kiongozi wa watu. Na mambo hayo ukiyafanya unaandika eti Wairege. Sasa Wairege Wairege kwa mfano WAITARA angekuwa na makosa, ulitakiwa udili na WAITARA peke yake, usidili na Wairege kwa sababu unapeleka chuki ya koo. Huyu Marisol huyu nilimteua kuwa msaidizi kwenye timu. Mimi ni mwalimu kitaaluma. Nilimuona ana idea ya mpira, amesoma political science, chama Sirari mheshimu, ni katibu wa kata hii, ni msaada sana Bright. Amezunguka jimbo hili. Kesho Marisol anaweza katamani kuwa mbunge kama WAITARA. Leo anafahamika Itiro, anafahamika Nyamongo, anafahamika Bukenye, ako Ntagachi. Hao ndio vijana tutakao muandae. Tusijenge chuki kwa watu. Ilipokuja juzi baada ya kupata maelezo yale kwa familia, nikasema Mataro Mwita yule kaka mkubwa hapa akatoa hoja, akasema yeye angetamani haya mengine yote hakuyatuma na mimi nimeridhika. Ndio kuja kwenye familia kwamba familia hii nimejiridhisha. Hata jana ilikuwa hapa nikatoka, lakini watu walikuwa hapa mpaka saa 8 usiku, watu wanahangaika. Kauli ya familia ndio imefanya mabango yamefichwa, yalikuwa yameandikwa. Lakini Mataro akasema kwenye msiba huu yeye angetamani hiyo nyumba ipauliwe, ingeweza kuwa alama. Nikawa naogopa. Sasa nimeambiwa nimetoa kafara, wakasema hata ng'ombe nikitoa ije igeuzwe aende kufia Bwiregi, na mimi sikutoa ng'ombe, ilikuwa ni ya kutunga. Na mimi nimekuwa mwanasiasa muda mrefu, sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kumuumiza. Mimi wabaya wangu nawajua, sio Justin. Huyu mtoto agombii chochote, alikuwa sio mwanasiasa, lakini wabaya wangu nawajua. Lakini kwa waganga siendi, huwa naombea mapasta, mapadri, wachungaji waombee tu, ndio maana huwa anashinda. Na mimi ndugu zangu, muendelee kunipa nafasi ili nawatumikia, na waheshimu sana, na waamini sana, nataka wakule tu na nidhamu na tuwe na heshima, na tuwafundishe vijana wetu hivyo. Mimi nikiwa nimemaliza uongozi wangu nikiwa mbunge mstaafu, nakuja kama hapa nasalimia, nataka naonyesha tu kwamba wakati wangu nilifanya nini. Basi mimi sitaki ugomvi na mtu. Kwa hiyo aliposema mwenyekiti mzee ali mwanafamilia hapa, nikajaribu nikauliza, bwana, nimeambiwa tukifanya jambo itaonekana ni ndagu. Akaniambia yeye na familia yao wana imani ya Kristo na wanamtambua Mungu. Wakasema sisi baada ya kuweka bajeti kubwa ya kuja kutambiana kwenye misiba hapa, nimetoa milioni 1 za kuficha ficha afu tangazwe, hizi nimetoa rambirambi nyingi, kafurahi. Wamenipa nafasi wana familia kwamba wao hayo yote yaliyofanywa ni wao na wamenawa, lakini tukapanga. Kauliza uliza hapa, nikamtuma Marison, naomba uje Marison.
Nilipomtuma Marson alete mafundi hapa, kwa sababu nikimaliza nitaomba mniruhusu. Niliacha kwenda bungeni kwa sababu ungesema nimeua ndo nimekimbia. Ningesema niwepo hapa mpaka mwisho. Hata wangeweka mawe ambayo walipanga kunipiga ningekuja hapa na ningeshiriki msiba, kwa sababu mimi mikono yangu iko salama. Marson nilimtuma hapa, hebu tueleze ulipofanya tathmini na fundi gharama ile angalau kupaua na mahitaji yake ni kiasi gani?